Mtazamaji wa Simamia TV, naitwa Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na leo tupo kwenye mji wa Katoro. Hapa nipo kwenye maeneo ya mabegi. Bwana, mambo ni mengi, natamani nifanye mazungumzo na wauzaji wa kila kitu, lakini haitowezekana kwa sababu ya muda. Tuna muda mchache hapa Katoro. Na hapa bwana, mimi nimekuja kwa jamaa hapa, mimi nimekuja hapa nikaona mabegi yako mengi, kwa sababu pia mimi na mtoto. Moja kati ya begi ambalo nimelipenda hili hapa, alafu bei rahisi kabisa. Kwa hili hapa nalipeleka kwa mwanangu kabisa. Lakini hapa nilipo ni nje kidogo ya soko la CCM, lakini kama unavyoona harakati zinaendelea, kila mtu yuko na mishemishe zake. Ni majira ya asubuhi, lakini sitotoka hapa bila kupiga story na brother ambaye ananiuzia begi hapa. Naamini na Mwafrika pia, japo yuko nyuma ya kamera, naye atachukua begi kwa sababu naye pia ana mtoto. Yeye anasema ni hili hapa, ameshachagua Mwafrika. Kwa tunaondoka na hili, tunaondoka na hili pia. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Matayo Deus.
Matayo? Matayo Deus. Bwana Matayo Deus. Wewe hapa Katoro ni mzaliwa au umekuja kiutafutaji?
Hapa si mzaliwa, nimekuja kiutafutaji.
Kwa hiyo unazaliwa sehemu gani hapa nchini Tanzania?
Nazaliwa mkoa wa Geita.
Mkoa wa Geita. Kwanza ngoja nikusogelee kabisa. Wewe ni mkoa wa Geita, lakini pia ni hapa pia ni Geita, si ndio?
Ndio.
Una muda gani tangu uanze biashara hii?
Na mwaka mmoja na sehemu na miezi 6.
Na tangu umeanza biashara hii, labda pengine biashara hii ndio inayokuendeshea maisha au umejishikiza tu kwa muda?
Kwa mimi ni ndo naendesha maisha yangu na vitu vingine pia.
Kwa hapa nje ya soko la CCM ni changamoto zipi ambazo unazipata
Changamoto ya kuhusiana na biashara.
kwenye biashara hii?
Changamoto hazikosi.
Kama zipi, au unaweza kutumia hata moja tu?
Moja ya mzigo, kwa mfano mimi nauza begi za mtumba, nauza na za special pia. Upatikanaji wa begi za mtumba inakuwa ni ngumu sana, tofauti na special. Kwa hiyo changamoto inakuwa ipo hivyo. Unakuta wengine hizi begi ndogo ndogo ni adimu sana kuzipata kwa mtumba, lakini hizi za special zenyewe kubwa na ndogo nazipata kwa wakati. Lakini hizi ni mara chache sana, ndio changamoto tunayopitia sana sana.
Labda kwenye ufanyaji biashara wako, kwa watu ambao wako nje ya mkoa wa Geita, ambao wako nje ya mji huu wa Katoro, wakihitaji huduma yako unaweza kuwasafirishia au unauza tu kwa wale ambao wanafika hapa dukani kwako?
Inategemeana na mteja mwenyewe. Kama anahitaji tumsafirishie, tunamsafirishia. Kama atahitaji achukue hapa hapa, hamna shida.
Na mtu kama akihitaji huduma yako anakupataje?
Kwa mimi bado sijajitanua zaidi kulingana na mradi wangu bado. Nitajitanua baadaye kidogo, lakini
Uwezi ukawatajia hata namba yako ya simu labda?
namba ya simu. Simu.
Au unaogopa wengine watakusumbua ukiwa na mke wako wanakupigia simu? Lakini sio lazima. Tumalizie. Ni kitu gani ambacho pengine labda unatamani kiboreshwe kwa nyinyi wafanyabiashara wa hapa Katoro?
Kwa mfano sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunahitaji tuna maeneo maalum kwa ajili ya kufanya biashara zetu. Unaona, kwa mfano hivi tumejishikilia tu ukutani, na wakati wote mnaweza mkafukuzwa. Lakini tunahitaji kama tuwe na kituo maalum sisi tunafahamika.
Okay, lakini mna
Kwamba wateja wakija moja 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 hapa wafanyabiashara wadogo wadogo wanapatikana. Tuwe na eneo maalum.
okay. Kwa maana hiyo pia kodi mnalipa kama kawaida.
Kwa maeneo haya. Kwa maeneo haya huwa tulipi kwa sababu hii tulipewa na nani na uongozi wa CCM na diwani alitutetea, tukawa tumekaa sisi ndio tuliotoka mle ndani. Na tulijishikiza ukutani wote.
Wakati soko linaboreshwa.
Wakati inavunjwa inaboreshwa yeye.
Okay, una maneno gani ya kumalizia kumwambia mtazamaji wa Simamia TV anayekutazama wakati huu?
Maneno ya kumwambia sina chochote cha kumwambia.
Hauna. Okay, nikushukuru sana na nimeona bei zako ni nzuri, ndio maana nimeshawishika kuchukua hapa.
Ndio.
Nadhani tutaendelea, utatufuatilia pia kupitia Simamia TV kama na simu kubwa.
Ndio.
Ukiingia tu YouTube unaandika Simamia TV, basi unapata habari zetu zote.
Ndio.
Tunapatikana Ngara, Kagera.